Jesus. Holy Spirit, talk to your people. Be alive. Holy Spirit. Amen. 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 Hallelujah. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema katika Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Matendo sura ya pili 1 mpaka 13. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Yesu akiwa tayari kwenda mbinguni, aliwaambia wanafunzi, maana aliona fadhaa mioyoni mwao, kwamba atakuja juu yenu Roho Mtakatifu, na ishara yake ni kwamba mtapokea nguvu akiwa ndani yenu. Mtakuwa mashahidi wangu kila mahali, kuanzia Yerusalemu hata kufikia mwisho wa dunia. Na siku moja, siku ya Pentecost, siku ya 50 baada ya Yesu kufufuka, siku ya Pentecost ukaja juu yao uvumi kama uvumi wa upepo, ukawajia juu yao kama Yesu alivyowaambia. Lengo la nguvu inayosababishwa na Roho Mtakatifu ni kumwezesha Mkristo kutafsiri changamoto anazozipitia na jinsi ya kuzishughulikia kwa njia ya maombi. Ni kumsaidia Mkristo kuona nuru hata kama anazingirwa na giza.
Ni kumsaidia Mkristo kuwa na nguvu licha ya kuzingirwa na uharibifu. Ni kumsaidia Mkristo kuishi kwenye ramani halisi ya maisha yake inayomwezesha kupokea ahadi za Mungu kama zinavyojieleza katika maandiko. Lengo la Roho Mtakatifu ni kuwapa watu nguvu ili waweze kushinda majaribu na dhambi, hasa kila dhambi inayomzinga mtu kwa wepesi. Kazi ya huyo Roho Mtakatifu ni kumfanya Mkristo awe mwana wa Mungu halisi mwenye alama ya kiungu juu yake. Ni kumfanya awe askari halisi anayefaa kupambana na adui ili neno lipate kutimia kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Siku ya leo ni siku ya Pentecost. Kama unavyoona wengi wao hapa tuna msiba mzito. Wakati wakiendelea kujiombolezea mbele za Bwana, na wewe uliyesalia omboleza mbele za Bwana. Maandiko anasema yeye aliyesimama asijidhanie kuwa yuko salama. Hauwezi ukacheka kwa kifo cha mwenzio, kinakuja cha kwako. Kila mtu ajiombolezee. Tamani nguvu ya Bwana inayoweza hata ikakubadilisha kutoka mtu wa kawaida namna umekuwa kwa miaka mingi. Huu msiba umetokana na hali ya kawaida, ulokole wa mazoea. Tumia leo siku ya Pentekoste kukataa ulokole wa mazoea, kukataa Ukristo wa mazoea, kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste, kulikuja juu ya uvumi kama uvumi wa upepo, alafu ile nguvu ikawajilia wote wakajazwa pale. Natamani siku ya leo asibakie mtu atakayeachwa nje. Ni msiba mzito. Yesu akasema, jililieni na watoto wenu, jililieni na watoto wenu. Dai sana Roho Mtakatifu akujie ili akutengeneze kwa kiwango kinachofaa. Hatutaweza bila Mungu, hatutaweza. Alijua Yesu wanafunzi hawatayaweza maisha hayo bila Roho. Hata sisi tunashuhudia wimbo tulioimba kwamba nitaimba siku atakaponikaribisha nikiwa nimeshinda mambo ya dunia. Ni rahisi kutamka, mambo ya dunia ni mazito. Pana watu walidhani wangeyashinda, lakini ni mazito. Mwanangu, utaweza kuyashinda mambo ya dunia? Ni mazito kama nini, ni mazito kama nini, ni mazito kama nini. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza, hatutaweza. Tutaimba wimbo kidogo hapa, praise wangu, tutaimba katika Roho, tutaimba kidogo, tutaimba katika Roho hivyo hivyo. Kila mtu ajiomboleze, ona ukoje maisha yao. Ewe Roho wa mbinguni uje, aliye tayari atapokea nguvu. Hatutaweza bila Roho. Yesu alijua.
Uliyobeba ambayo imekushinda, maana yeye ni msaidizi, yeye ni msaidizi. Jesus. Jesus. Jiweke tayari kwa kuhudumiwa na Roho. Jiweke tayari kwa kuhudumiwa na Roho. Zakayo alijiweka tayari kwa kupanda mkuyu. Jesus. Iruhusu sauti. Jesus. Hapo hata watu wa vyombo, hakikisha mnatafuta nguvu. Tumeona wapiga vyombo wengi wasio na wokovu. Seti wimbo alafu tafuta nguvu. Tafuta kona yako ujiliwe na nguvu. Pentekoste ya wote hii. Oh, Mungu. Weke ujirudie ili muwe huru kutafuta nguvu za Mungu. Tafuta mtu wa kulia naye unayempenda. Tafuta mtu wa kulia naye unayempenda, ambaye usingetamani apotee, ambaye usingetamani akachome katika ule moto wa milele. Roho Mtakatifu anapohudumia, awahudumie wote. Jesus. Ora wasi. Ori kayana kuya masika. Ori wasi. Ori masika na ribondo. Ori masika na masika. Ori masika. Masika. Yes, maiki yangu akasema, maiki yangu. Oh, Rabasai, oh, Rabasaka, Yes. Tafuta mtu wa kulia naye. Oh, yes. Wale wanaosema mume wangu simwelewi, lia naye kama yuko hapa. Lia na mkeo, lia na mmeo kama yuko hapa. Oh, yes. Oh, Ramasi. Oh, Ramasi. Seti kamera hapa, tafuta nguvu ya Mungu. Simamisha hapa itazame. Oh, Ramasi. Ramasi. Kila mtu atafute nguvu ya Mungu sani hii. Sani hii. Simamisha. Upate muda kuomba, simamisha. Tafuta nguvu ya Mungu mtu. Harusi.
Amen. Amen. Sasa wengine waweza kurejea katika nafasi zao kuketi. Taratibu. Rejea taratibu kwenye nafasi yako kuketi. Namshukuru Mungu sana, natiwa moyo ninapoiona siku ya leo kuwa ni siku ya tofauti pia. Amen. Nikiangalia pale namuona mama, nikiangalia pale namuona mzee pale, nafariji. Lakini pia na mimi nimepata kukaa naye huku angalau siku akiwapo tunaweza tukakaa level moja huku. Nasikia faraja sana. Ni mtoto wenu, lakini Bwana amemlea, ameendelea vizuri na ameanza kulea wengine naye saizi. Natia moyo. Ndugu, karibu sana, tumefurahi kuwa na wewe. Karibu tusalimu. Karibu tusalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mchangamfu.
Sawa.
Amina.
Yeah.
Kwa jina naitwa Mchungaji Mwalimu Amani Jonathan Kampeheli.
Tungepiga makofi mengi jamani. Yeah. Sawa kabisa.
Nimekuwa mchungaji kwa mwezi wa kwanza tarehe 24 mwaka huu. Kwa hiyo nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya dadangu ambaye tutafanya send off hiyo tarehe 11 siku ya Jumatano wiki inayoanza leo. Baada ya hapo tutaenda Lushoto kumsindikiza.
Yes.
Amina.
Yeah.
Ni kwa jambo zuri.
Yeah.
Pia nimeambatana na mchungaji, naomba wasalimie.
Yeah, karibu, karibu tusalimie. Karibu tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Na furaha kukutana na nyie tena. Tumesafiri kutoka Mtwara, tumefika Ijumaa asubuhi. Tunamshukuru Mungu tulifika salama. Tunafurahi mnaendelea vizuri na huduma. Tunafurahi pia mna walezi wazuri, mna wazazi wazuri, mna mchungaji mzuri, mna mama mchungaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani wawe role model kwetu, wawe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaige wao. Yaani kama mtoto anatembea, sisi tunachukua hatua moja sasa hivi. Tunatamani watushike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kuzungumza, ila Mungu awabariki. Awabariki mtumishi wa Mungu na mama mchungaji. Zaidi sana tunaomba maombi yenu. Mnapoomba mtukumbuke kule. Pia tunawakaribisha Mtwara. Karibuni sana.
Amen. Barikiwa sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni na wabariki, tunawapenda, tunakaribisha Mtwara.
Amen.
Ni kanisa la EAGT Mahuta, kule ndio kuna kazi. Ukiwa Mkristo wewe ndio mpya.
Sawa.
Amina. Mungu awabariki. Mchungaji, tunakushukuru sana, tunahitaji maombi yako.
Amen. Amen.
Amina.
Ya, nisikie makofi mengi jamani. Ni faraja kubwa sana sana. Naomba kufikia tamati. Ninawashukuru wageni mliotutembelea. Asante mtumishi wa Mungu. Asante mama mchungaji. Lakini niwaombe tufunge mkanda tuende mbele. Safari yetu ni lazima iendelee. Kila kitu vile vile kama kilivyopangwa. Nimshukuru mama mchungaji kwa kuniombea, kwa kunitia moyo na kuhakikisha kwamba nikisimama, ninasimama nikiwa ninaweza kusimama mbele za watu. Unajua kuna kazi kidogo mpaka kumfanya mchungaji aende madhabahuni akiwa salama si rahisi. Kwa hiyo nina appreciate kazi yako, Mungu akubariki. Lakini pia nikupe uje tusalimie na utuairishie kwa maombi. Karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Amina. Kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kwetu mpaka hapa tulipofika. Tunajua ni mkono wa Mungu ambao upo juu yetu. Jinsi gani Mungu anavyotuwazia yaliyo mema. Lakini kadiri tu hapo leo tunavyoendelea kumtafuta ndivyo anavyopatikana. Cha msingi tu tuendelee kushikamana. Wewe mwenyewe kwa nafasi yako endelea kumuomba Mungu. Endelea kuwa kama wiki ilivyokuwa ya tafakari, haijaishia hapa. Bado tuna tafakari kubwa. Na siku zote kama mtu hujawa na tafakari huwezi ukajua uko wapi. Lakini ukijaliwa kuwa na tafakari utajua ulipo na utaweza kuomba. Amina. Basi ninaenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, ketie mahali pa juu palipoinuka, ninakupa sifa na shukurani mbele zako nikisema asante kwa uwepo wako Bwana ambao umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi. Tumekusanyika mahali hapa na wewe umekuwa kiongozi wa ibada hii ya leo. Katika watu uliowatembelea, hata sisi umetutembelea. Baba, ushukuriwe kwa sababu ni mwema. Wewe ni faraja yetu, wewe ni mfariji zaidi ya mwanadamu. Tumeona faraja yako uliyoiachilia kwetu siku ya leo. Mungu wetu tunakushukuru. Watoto wako wamekuwepo mahali hapa. Nadhani kila mmoja aliyekuja kwa lengo la kusikia na lengo la kupona amepokea kitu. Na anapopokea kitu mtu lazima kiwe na matokeo. Matokeo yale ndiyo yatakayotuthibitishia Bwana kile ulichosema naye kimefanyika na amekifanyia kazi. Wewe ndiye majibu na majibu ya kila mmoja. Lakini Mungu wetu tunaendelea kukusihi na kukuomba uendelee kuwa pamoja nasi. Nguvu hii ya kutusaidia kujigundua mahali tulipo na kujua dhambi zinazotuzinga kwa upesi mahali zilipo ni Roho wako Mtakatifu. Akiondoka ndani yetu hatutoweza wala hatutoweza kushinda, uharibifu ni mwingi, lakini nguvu yako ikiwepo ndani yetu itatusaidia. Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wetu anayetuongoza kwenye maisha yetu ya sasa na ya baadaye, anayetuongoza kuwalea watoto wetu katika njia sahihi, anayetuongoza hata kwenye ndoa zetu tukawa salama, kila mmoja kakaa kwenye nafasi yake kama mwanandoa. Ni wewe pekee unayeweza kutusaidia. Baba, endelea kuachilia uwepo wako ndani yetu, endelea kumfunika kila mmoja, endelea kusema naye Kila mmoja aliyeweka moyo wake wazi ili useme naye, Baba ukamsaidie, usimwache mtu huyu aliye tayari kukutana nawe. Kutana naye Bwana, endelea kutufunika kwa uwepo wako. Sante kwa wageni wetu e Bwana waliotutembelea siku ya leo. Mungu wetu, wewe ni mwema, umewafikisha salama. Ni wewe pekee ambaye umewafikisha. Tunakushukuru, maachilia faraja kwetu e Bwana. Uinuliwe kwa sababu ni mwema. Tunaenda kujikabidhi kwako watoto wako wanapoondoka majumbani. Baba ukawatangulie, ukawalinde na kuwaepusha ila za adui ambazo anaweza kuzinua juu yao, Baba zikashindwa katika jina la Yesu. Baba, ninajua tunapomaliza ibada hii kuna vikao vinavyoendelea mbalimbali. Baba ukawe pamoja nasi, usituache wala usitupungukie. Amani yako ikaendelee kutufunika, ikamfunike kila mmoja wetu. Ninakushukuru Baba yangu, ninakutukuza kwa kuwa ni mwema na mwaminifu katika haya, nikiamini ya kuwa mengi utafanya. Katika jina lako Yesu mwana wa Mungu ninaomba na kuamini, amina.